Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mmoja kati ya watu maarufu, namzungumzia bidada hapa anayekwenda kwa jina la GIGY Money. Hivi karibuni GIGY Money bwana alimake headlines kutokana na issue nzima ya kusema kwamba kuna interview ambayo alifanya akadai kwamba Harmonize sio msanii mkubwa kwake. Akasema kwamba wasanii watu wengine wanaweza kumuona Harmonize mkubwa, lakini kwa upande wake yeye Harmonize sio msanii mkubwa na anamuona kama msanii mwenzie. Yani sio msanii mkubwa, anamuona kama msanii mwenzie. Na hivyo pia akasema kwamba yeye hajawahi kutamani kabisa kufanya kazi na Harmonize, ila anatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz kwa sababu Harmonize amemkuta kwenye game na yeye alikuwa anamuona Harmonize hata kipindi hicho bado kabisa hajawa maarufu. Kwa hiyo hajawahi kabisa kutamani kwamba afanye kazi na Harmonize. Na hiyo ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend sana, zilimfanya GIGY Money pia trend sana katika mitandao ya kijamii siku kadhaa zilizopita hivi karibuni. Sasa this time around amezungumza pia, alikuwa na yeye pia ni mmoja kati ya waalikwa katika shughuli ambayo ilifanyika usiku wa jana, shughuli ambayo iliandaliwa na Diamond Platnumz katika suala zima la issue ya kulaunch hii kampuni ya Wasafi Bet ambayo ni kampuni ambayo iko chini yake yeye Diamond Platnumz. Ni kampuni ambayo iko chini ya Wasafi, tunaweza kusema hivyo kwa sababu CEO pia ni Diamond. Hivyo basi moja kwa moja tunaunga kusema kwamba kampuni iko chini ya Diamond Platnumz. So baada ya hapo ni kwamba kitu ambacho kilimake headline siku ya jana ni kwamba Mwijaku alikuwepo akiwa na yeye pia ni mmoja kati ya mabalozi wa kampuni hiyo, kitu ambacho kilishangaza watu wengi kwa sababu Mwijaku bwana ni supporter mkubwa sana wa Harmonize, amekuwa akimsupport Harmonize na kumsifia na amekuwa akiwa yuko bega kwa bega katika kila movement ambayo Harmonize anaifanya. Sasa ghafla tu tukaona kwamba Mwijaku bwana na yeye pia amekuwa balozi tena Wasafi huku katika Wasafi Bet na Diamond Platnumz, tumeshangaa sana. Lakini ukiachana hilo bwana ni kwamba kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hivi karibuni tu Gigi bwana naye pia alikuwepo, na yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni wageni waalikwa, alikuwa invited by the way. Hata ukipita katika page ya Wasafi alikuwa posted, na yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya ambao walipostiwa, watu ambao walipostiwa kama wageni waalikwa katika sherehe hiyo ya uzinduzi wa kampuni hiyo ya Wasafi Bet. Sasa Gigi bwana amezungumza. Gigi amezungumza kitu, na hapa bwana Gigi amezungumzia issue ya uwepo wa Mwijaku. Akasema kwamba Mwijaku sio kwamba anauaga anamsema vibaya Diamond kwa sababu kweli anamchukia Diamond au ampendi, au ni kwamba hapendi kitu ambacho Diamond anafanya katika game hii ya Bongo Flava au katika jamii kwa ujumla, bali anafanyaga vile Mwijaku kwa sababu ndipo ugali wake unapopatikana. Yani Mwijaku anapata popularity na anatengeneza pesa kwa kumsema vibaya Diamond Platnumz. Hicho ndio kitu ambacho GIGY Money amezungumza.
Kuja tu kujijua wewe nafasi yako ni sababu ngombe kitu yule ashindani kwa sababu eti juu kubwa wa Diamond. Anashindana kwa sababu ndio ugali wake unapopatikana. Yaani si kwamba anashindana na mheshimu Diamond wa
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho GIGY Money alisikika akisema. Lakini ukiachana hilo pia vile vile hakuishia hapo. Gigi bwana aliendelea tena kufunguka mambo mengine kibao kuhusiana na Alikiba. Akasema kwamba sio kwamba mnamuona labda Diamond kwanza kabisa yeye hana habari na mtu yoyote kwa sababu yeye ni tayari msanii mkubwa, na pia vile vile hata Alikiba mwenyewe pia ukiachana tu na Mwijaku mtu ambaye ana upinzani na Diamond, lakini pia Alikiba ambaye amekuwa na upinzani na Diamond kwa muda mrefu, yeye pia anafaidika pia kuwepo kwa ugomvi wake yeye na Diamond. Yani Gigi amesema kwamba kuwepo kwa bifu kati ya Alikiba na Diamond, hilo bifu linamfavor zaidi ya Alikiba, na ndio maana hata Alikiba ukimwambia kwamba wamalize matatizo na Diamond Platnumz, Alikiba hatokubali, lakini Diamond ukimwambia kwamba amalize matatizo na Alikiba atakubali, kwa sababu yeye Diamond hakuna chochote anachogain katika kuwepo kwa bifu kati yake yeye na Alikiba. Lakini Alikiba yeye anagain sana, anatengeneza pesa pia, na umaarufu wake unazidi kuongezeka na watu wanazidi kumsupport kwa sababu ya bifu lake yeye na Diamond Platnumz. Lakini ukifikiria kiundani zaidi hii issue deeply, ina make sense, ni kweli kabisa, kwa sababu Diamond tayari yuko pale, lakini Alikiba watu wanavyozungumzia mabaya ya Diamond wanamsifia Alikiba. So Alikiba ana gain zaidi katika hili bifu lake yeye na Diamond ambalo sasa hivi by the way linaanza kufade away, linaanza kupotea, lakini kwa upande wa michuano imezidi kuhamia zaidi kati ya Diamond na Harmonize. So GIGY Money pia aligusia hilo swala, kitu ambacho alivyoulizwa hiyo issue, waandishi wa habari wakati wanamuhoji hiyo issue ni kwamba GIGY Money aliona kama vile wanataka kumbishia kitu ambacho alikuja juu kidogo, unataka kubisha, akasema kwamba unataka kubisha wakati kitu kinajionyesha, kwa sababu kama ni hivyo Alikiba amalize bifu na Diamond kama naye pia hajapotea katika game, na hicho ni kitu ambacho Alikiba hawezi kufanya.
Mwijaku anapiga hela kupitia jina, ndio maana hata kesho Diamond na Alikiba huwezi kumweka chini Alikiba akakubali ugomvi uishi, ila Diamond atakubali. Benefit.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alikizungumza pia GIGY Money kuhusiana na kwa upande mwingine tena wa Alikiba pia. So hapa bwana, moja kati ya page ambazo zimeposti, Juma Lokole alikuja kuunga mkono akasema kwamba huo ni ukweli kabisa kitu ambacho amesema GIGY Money. Juma Lokole huyo amekuja kuunga mkono. Kuna mtu hapa amekuja kuweka maoni yake pia, anaitwa Nelson Gaspar, ameandika kwamba bwana, mimi huwa namuelewa sana huyu dada aisee. Anasema kwamba huwa hana kupindisha pindisha mambo, ni Makavu Live. Kuna mwingine amesema bwana, amesema kwamba amecheka sana mpaka akasema eti Alikiba anapata faida kwenye bifu la Diamond lake yeye na Diamond. Kuna mwingine amesema bwana, ya chini chini ya pazia hamu ya jui, tatizo Kiba sio mwongeaji, siku akiamua kuyaweka hadharani anayofanyiwa mtabaki midomo wazi kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Yeah, so huyu naye amekuja kuzungumza hivyo kwamba kuna vitu ambavyo Alikiba naye pia anafanyiwa na Diamond chini chini, watu hawavijui, akija kuviweka wazi watu watabaki hoi, hawatoamini, kwa sababu kwa upande wa vitu ambavyo amekuwa akifanyiwa, ambavyo ameshawahi kufanyiwa Harmonize, yeye bwana Harmonize aliweka pembeni masuala ya kuvumilia vitu rohoni, akaamua aweke vitu hadharani. Siku ile mara ya kwanza kabisa alipofika Dar es Salaam baada ya kutoka katika hatua yake ya kule Marekani kwa muda wa miezi kama mitatu, alivyorudi tu Dar es Salaam alizungumza vitu vingi sana ambavyo amekutana navyo. Diamond amemwekea vikwazo vingi, na pia vile vile sio tu kwamba Diamond amemwekea vikwazo, pia vile vile Diamond bwana amemtoza pesa nyingi sana katika swala zima la kuterminate mkataba wake yeye na Diamond. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mbona Diamond ndio huwa anataka kupatana na Kiba, cause Diamond ndio alianza ugomvi. Kuna mwingine amesema bwana, kitu ambacho ameongea GIGY Money ni ukweli usiopingika, huyu anaitwa Justin Mweusi. Kuna mwingine anasema bwana, huyu mwenye sura nzito na sauti ya Baba Levo ni nani? Anaitwa Senorita Manyota 7. Kuna mwingine amesema bwana, na yeye pia apatane na Hamisa Mobetto basi ili ampe connection aende hata kwa rafiki yake Rose. Bwana, hayo ndo maoni ya baadhi ya watu huko mitandaoni, mambo yamekuwa moto kweli kweli. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it. Usisahau kusubscribe, na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele. Ukisubscribe bwana, hakikisha pia unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili unapata notification on time kila tunapopandisha update mpya katika channel yetu hii hapa ya Drama TZ. Your boys out.